Mimi naitwa Bwana Amos Jackson Mwansumbule na ni mkurugenzi mkuu wa taasisi au chama cha wadau wanaohusika katika biashara ya gesi ya kupikia majumbani, yani LPG Tanzania. Tuko hapa kwanza, kabla ya yote nataka kuwashukuru sana waandaaji wa tukio hili, lakini pili nataka kuwashukuru, of course waandaaji ni wale ambao wako hapa Tanzania, lakini pili kuna waandaaji ambao wametokea Singapore ambao ndio wahusika wakuu wa tukio hili, na hii ni kampuni inaitwa LPG Expo na mwakilishi wake ni dada Catherine mnayemuona hapa. Hawa ni waandaaji wa matukio yote yanayohusiana na biashara ya gesi ya kupikia majumbani, yani LPG duniani kote. Kwa hiyo wako hapa Tanzania kwa kuanzia sasa hivi mpaka wiki ijayo. Lakini tatu, nataka kuishukuru serikali ya Tanzania kwa sababu imekuwa ikitengeneza mazingira mazuri sana ya kibiashara, hasa katika biashara yetu ya gesi ya kupikia majumbani, yani LPG, na ndio maana tumekuwa tukipata wawekezaji kila siku, na ndio maana hata hao waandaaji wameona umuhimu wa kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuandaa tukio kama hili. Kwa hiyo napenda sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania, na nafikiri wanafanya kazi nzuri hasa kupitia kwa mdhibiti ambaye ni EWURA. Nne, nataka kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru sana wafanyabiashara wote wanaohusiana na ambao wanajihusisha na gesi ya kupikia majumbani, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi hii inatoka katika wimbi la kutumia nishati chafu ambao hasa ni kuni na mkaa kwa mfano, lakini pia hata mafuta ya taa, kwa sababu yana athari kiafya, lakini vile vile yana athari kimazingira. Kwa hiyo wale wote ambao wanajihusisha na biashara ya gesi nafikiri wanafanya kazi kubwa sana kuiokoa nchi. Baada ya hapo nataka tu kusema kwamba tukio hili ni la muhimu sana kwa sababu litatuwezesha kuelewa ni namna gani dunia nzima inashughulika na swala la gesi ya kupikia majumbani. Kwa hiyo ni vizuri wadau wote wapate nafasi ya kusikiliza kile ambacho kitatokea hapa, na nafikiri ili tuweze wote kushirikiana kuikuza biashara ya gesi Tanzania. Asanteni sana.
I'm here today to officially announce that our first ever East Africa LPG Expo will be held here in Tanzania on the 15th and 16th of March 2023 at Johari Rotana Hotel, Dar es Salaam. Now, the East Africa LPG Expo is proudly supported by the Ministry of Energy, EWURA, and World LPG Association that's based in Paris, France. We're confident that this will be the largest regional event that Tanzania has ever seen in terms of LPGs. And it brings together more than 30 nations worth of expertise, exhibitors, and also speakers. Now, most of you probably never heard of my company, LPG Expo, but we are actually no stranger to the LPG business in terms of holding events and conferences. We are very active in the East Africa, sorry, in the West Africa and in Asia. So our first time here in East Africa, we have chosen Tanzania. Now you might think, why? My question will be, why not? Because I've always wanted to go to Zanzibar and Kilimanjaro, so I took this as a perfect excuse to do that. And of course, also, we have noticed that there is a huge surge in LPG usage in Tanzania. I think a lot of it has to do with the authorities also pushing for cleaner cooking alternatives. So I'm very, very glad to see this opportunity here for us, LPG Expo, to come in and our events bridge the public and private sector. We also think about how we can bring international expertise into a country to share possibly solutions to challenges that you all face here, because they have seen very possible good outcomes in other regions. As well as for public and private sector, there is a lot of conversations that's difficult to be had. So we provide this platform for all of you.
I encourage anyone that's in the LPG business to come to this event because a lot needs to be said, a lot needs to be discussed, and I hope for this to be a jumping board into that. Now, like any other fields, improvement is essential in delivering better services, in improving safety. So bringing together over 50 exhibitors from all over the world is going to help Tanzania receive the best types of equipment and services. So from therefore, we will be able to move Tanzania in the correct direction that the LPG industry will see. Now, enhancing the use of LPG on a national scale is a potential to eliminate energy poverty, which has positive effects on the people, on the economy, and the environment.